Tunakwenda kujifunza juu ya Mkristo na tabia zake. Mkristo ana tabia ambazo zinaonyesha ya kwamba yeye ni Mkristo. Tunakwenda pamoja? Sio kila anayesema ni Mkristo ni Mkristo, lakini Mkristo ana tabia zake. Na atakapokuwa anafundisha, ukiona mwenzako ana tabia mojawapo unamgonga. Siku hizi kuhubiri imekuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu kila unapohubiri kila mmoja anasema hili neno ni la fulani. Yaani hakuna ambaye anasema hili neno ni la kwangu. Kila mmoja anasema hili la nani? La fulani. Lakini nataka kukufundisha kwa sababu kitu ambacho Mungu amenitia ni kuliandaa kanisa, sio kanisa kama umoja, kuandaa watu wote ambao wanataka kuingia mbinguni. Ndio wito wangu. Yaani ingekuwa ni mwalimu wa shule, na sasa mimi kazi yangu ni kutoa tuition. Ndio Mungu amenitia. Nakupa tuition ili mtihani unapokuja uweze kufanya vizuri. Hiyo ndio area yangu. Sasa sehemu zingine nafanya, lakini sio area ambayo nimeitiwa. Ndio maana unakuta mara nyingine mtu akifanya kosa dogo naweza nikapata huzuni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho Mungu amenitia ni kuliandaa kanisa, kuandaa wateule, ili Yesu anaposhuka mara ya pili kusiwepo na mtu ana doubt nitakwenda au sitakwenda. Hiyo ndio strength yangu. Sasa tukisoma Luka 10:25 mpaka 37. The book of Luke chapter 10 verse 25 to 37. So we can read it together. 1, 2, 3.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama akijaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, amejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa siku kuhani mmoja alishuka kufuatia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katika wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Amen. Tumesoma hii habari vizuri. Biblia, wale ambao wamejaribu kui break down hii habari wameipa title nyingi, lakini wengi wamesema jirani yako ni nani na vitu kama hivyo. Na nilisema siku za nyuma ya kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni neno la Mungu. Ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Lakini unapotaka kuisoma Biblia, nilisema kitu kimoja. Pamoja na yote yaliyozungumzwa kwenye Biblia, nikasema macho yako yanatakiwa yaangalie zaidi kwenye eneo gani? Nakumbuka miaka nyuma nilifundisha maneno ya Yesu, sawa kabisa, lakini kabla ya maneno ya Yesu, maneno ya Yesu itakuwa ni baada ya hapo.
Lakini la kwanza ni nini? Agano Jipya. Na kwenye Agano Jipya unaweka mkazo kwenye nini? Kwenye Injili. Jamani, ni mtu mmoja tu ananitaka pale nikihubiri. Jaki, kama kawaida yako kujitetea. Watu wanaangalia upande huu sana, angalia huku sasa. Injili. Lakini ukisoma Injili, jicho lako unalifungua zaidi wapi? Kwenye nini? Umeibia. Kwenye maneno ya Yesu. Biblia nyingi zimeandika maneno aliyotamka Yesu kwa lugha, kwa wino mwekundu. Yaani hapo Yesu anaposema neno, lile neno limeandikwa kwa wino mwekundu kwenye baadhi ya Biblia. Wangapi wameshaona hizo Biblia? Maana yake pale weka mkazo kabisa wa kuangalia maneno aliyosema Yesu. Kama Biblia yote inakimbia na chukua na upepo, wakakuachia yale maneno aliyozungumza Yesu, inatosha. Tunakwenda pamoja. Tulikuwa tunasikia shuhuda siku za nyuma, wanasema siku moja jamaa alikuwa ameharibikiwa na gari aina ya Ford, wengi mmesikia ushuhuda. Alafu anasema Ford akawa anapita, akaona yule jamaa anatengeneza gari, na ile gari ni Ford. Jamaa akateremka. Wangapi wanakumbuka ya hadithi ya Ford? Ford ndio owner wa magari anaitwa Ford. Wakasema akapaki gari, akateremka, amevaa vizuri, akaingia mara moja pale, akafungua bonnet, akafix mara moja, gari ikawa nzima. Alafu yule jamaa akasema, imekuwaje wewe umefahamu hili jambo kwa haraka? Na yule jamaa akasema, mimi ndio Ford mwenyewe, mimi ndio natengeneza magari, mimi ndio mwanzilishi wa haya magari. Tunakwenda pamoja. Yeye alikuwa ni Ford mwenyewe. Lakini na jamaa alishangaa, huyu mtu haonekani kama ni mtu wa workshop, lakini amekuja mara moja ameweza kujua tatizo la hili gari. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni nani? Ni Ford. Tunakwenda pamoja.
Amen.
Kwa lazima uweke mkazo kwenye maneno ambayo Yesu amezungumza. Hapo ni mahali muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka ujue. Kuna mambo matatu ambayo nataka ujue. Jambo la kwanza, sio kila anayeenda kanisani ni Mkristo, bali Mkristo huenda kanisani. Sio kila mtu anayeenda kanisani ni Mkristo, bali Mkristo huenda kanisani. Tunakwenda pamoja?
Amen.
Ingine hapa imekuwa ni point yangu ya kwanza. Okay, twende ya kwanza pale juu. Mkristo sio nini? Mkristo ni zaidi ya jina. Mkristo ni zaidi ya jina. Na kama nilivyosema, haina maana ya kwamba ukiwa unakwenda kanisani basi wewe ni Mkristo. Tumeelewana? Lakini Mkristo ana tabia au anawajibika kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa kitu tunachozungumza? Sasa hebu tuangalie mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 27. Mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 27. Tuangalie inasemaje? 1 2 3.
Tazama, mwanasheria mmoja akasimama akijaribu akisema,
Sauti.
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia,
Tunakwenda pamoja. Sasa kuna wakati mwasisi wa taifa la India aliulizwa swali ambaye alikuwa anaitwa Indira Gandhi, tunakumbuka. Aliambiwa tatizo la Ukristo katika India ni nini? Nakumbuka yule Tomaso ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, najua aliuliwa India. Tunafahamu historia. Akiwa anahubiri India, Tomaso aliuliwa kwa kupigwa mshale. Sasa siku moja Indira Gandhi anaambiwa tatizo la Ukristo hapa India ni nini? Na yeye akajibu akasema tatizo la Ukristo India ni Wakristo wenyewe. Unaona anachozungumza? Akasema tatizo ni Wakristo wenyewe kwa sababu wanachokisema sicho wanachokifanya. Ukristo, wapendwa, sio tu kwenda kanisani. Ukristo ni kitu una practice kuanzia ndani ya chumba chako na mke wako, unatoka nje, sebuleni, kazini, kanisani, kila mahali unapokanyaga una demonstrate Ukristo. Kama tuzungumza leo, mimi nikisema Mkristo alafu kijana wangu pale akaona mimi natukanana na mama nyumbani, sasa kwa ananichora tu hapa, kwa sababu ataona huyu jamaa anachokizungumza sicho anachofanyaje, anachokipractice. Ndio maana unaambiwa kanisa linaanzia nyumbani, linatoka nje. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Ukristo ni zaidi ya kutamka tu bana, mimi naitwa Mkristo, jina langu naitwa Petro, mimi jina langu naitwa Yohana. Lakini mtu akikuangalia anatamani kuambia hilo jina ulibadilishe. Kama Alexander the Great, wanaokumbuka hadithi za Alexander the Great alipokuwa anaongoza vita zamani, wakapata habari kijana mmoja mwanajeshi jina lake anaitwa Alexander amejificha, amekutwa amejificha. Sasa wakamletea taarifa Alexander the Great, wakasema mama, tumemkuta mwanajeshi mwenzetu amejificha, jina lake anaitwa Alexander. Alexander akasema leteni hapa. Wakamwambia you have two choice. Choice number one, you have to be like me. Siogopi vita. Sababu jina lako ni Alexander. Kama mimi nasema nyumbani wa jina, si ndio? Sasa aidha uwe kama mimi au ubadilishe jina. Chague mojawapo. Lakini haina maana unaitwa Alexander kama mimi alafu unakutwa umejificha kwenye kichaka, unaogopa kupigana vita. Ukitamka ya kwamba wewe ni Mkristo, lazima mtu akikuangalia kuanzia juu mpaka chini, hauna cha kujitetea, anasema kweli huyu jamaa ameokoka na kwenda mbinguni. Lakini ukiona mtu anaanza kukwambia Mungu angalii hivi, mnaangalia sana nyewe watu wa siku hizi na nini na nini, mtu anatumia muda mrefu kujitetea ili utambue yeye ni Mkristo. Unaona huyu jamaa bado ana safari ndefu ya kwenda. Kisoma katika Matendo 11, wakati wanafunzi wameanza kuita Wakristo kwa mara ya kwanza, sio kwamba waliamka asubuhi wakasema jamani, sisi hapa mnatuona tunatembea, sisi ni Wakristo. Hakuna. Walipowaona katika mji wa Antiokia mara ya kwanza, wakaangalia hawa jamaa wanavyofanya mambo yao, wanavyoongea, wanavyotiana moyo, wanavyoshauriana. Watu ambao walikuwa pembeni wakasema hawa ni Wakristo kwa sababu wanachokifanya kinaendana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kristo. Na wanachozungumza, wakaangalia mitume walipofungwa, maandiko anasema mitume walipofungwa wakaonekana sio watu wenye elimu, wakaonekana sio watu ambao walikuwa na ujuzi wowote. Biblia inasema Leo na Mayunga tuko ofisini, wanasema baba, tutaanza kuvaa kama wewe sasa. Tutakuwa tunamechisha, tunachanganya. Bwana Mayunga ukasema ile inaitwa nini? Litoa jina lake pale. Crazy suit. Hata nilikuwa sijui hiyo mambo. Huyu bwana ndo alituambia. Lakini wakasema sasa mchungaji, tunataka kuvaa kama wewe. Nikasema utukufu kwa Mungu. Yaani ukikaa na mtu lazima aige kidogo mambo yako, si ndio? Yaani lazima muendane pamoja pamoja. Ukiona unakwenda hivi mwenzako anakwenda hivi, unajua bado hajapata chemistry. Lakini ukiona mtu anaanza kutamani kuwa kama wewe, unaanza kuona hii chemistry inaanza kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So mnatakiwa kuwa careful tukiwa tunaongea mjue italeta pembarani. Kwa sababu mimi nikiwa naongea na watu wana najitahidi sana kupata vitu kidogo kidogo vya kuja navyo kwenye mahubiri. Mke wangu alikuwa ananihubiria asubuhi habari ya Monroe. Monroe wengine mnamfahamu. Nilimpikia chai nzuri sana asubuhi ya maziwa. Akasema baba, what you give is what you will get. Sasa utapata zaidi kwa sababu kina mama si ni incubator. Tukifanya alikuwa amenote mafundisho ya Monroe ya incubator ya kwamba mwanamke anafanya zaidi ukifanya kidogo. Kwa hiyo leo itakuwa ni siku nzuri sana kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani lazima hauwezi ukategemea tofauti na unavyotakiwa kubehave. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaanza kunihubiria, akaanza kumkariri Monroe anavyozungumza, ikawa ni asubuhi nzuri sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. I hope tutaendelea hivi kwa muda mrefu. Si kila anaenda kanisani Mkristo, bali Mkristo huenda wapi? Kanisani. Pointi ya mwisho kwa leo. Pointi ya kwanza nilishazungumza haraka haraka kabla haijawekwa hapo ukutani. Ukuja kuwekwa nikishazungumza. Si kila anayetenda mema ni Mkristo, bali Mkristo hutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja. Hebu tusome kwa pamoja. Sio kila anayetenda mema ni Mkristo, bali kila Mkristo hutenda mema. Unaweza ukafikiri kama ukifanya jambo zuri ukafikiri labda ndio Ukristo. Ukristo ni zaidi ya kutenda jambo zuri. Kwa sababu tukisema wanaotenda mambo mazuri, kuna watu ambao hawaamini kabisa kuna Mungu, si ndio? Wenyewe wanasema hakuna cha Mungu. Sasa hao lakini wanatenda mambo mazuri sana, watasaidia organization mbalimbali, lakini wenyewe wanaona kama ni staili ya maisha, lakini hawaamini kuna nani? Kuna Mungu. Wanaamini ukishakufa basi unageuka, baada ya miaka kadhaa unakuja kama mbwa. Kama ulikuwa ni mtu mkali mkali, unakuja kama mbwa mkali, si ndio? Kama ulikuwa ni mtu mpole, unakuja kama mnyama, kama sungura. Kama ulikuwa mjanja mjanja, ukipewa hela za watu urudishi, wewe unarudi kama sungura, kwa sababu sungura ni mjanja. Yaani unarudi kulingana na jinsi ambavyo ulikuwa unafanyaje, unafanya. Hiyo kuna watu wanaamini hivyo. Hebu tusome kwa pamoja pale ukutani. Sio kila anayetenda mema ni Mkristo, bali Mkristo hutenda mema. Hebu tunaomba zile Bible verse. 1, 2, 3.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakulipa. Waonaje watu katika hao watatu? Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukiwa kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako, nawe umehaki.
Sasa ukisoma historia, huyu jamaa aliyekuwa amepigwa na wanyang'anyi alikuwa ni Myahudi. Tunaona pamoja? Aliyepigwa alikuwa Myahudi.
Mtu wa kwanza akapita alikuwa ni nani? Kuhani. Kuhani ni kama mchungaji kwa ufupi. Mchungaji amepita pale akamwona Myahudi mwenzake, na kuhani alikuwa ni Myahudi. Akaona Myahudi amepigwa pale, akapita pembeni. Unaona hivi? Sasa sijui huyu alikuwa anafanya nini huko, si ndio? Akaanza kumjaji kulingana na jinsi alivyoona, akapita pembeni, hakufanya chochote. Alafu baadaye akapita nani? Mlawi. Mlawi ni kabila ambalo lilikuwa limechaguliwa tangu nyuma wakati wa Musa ya kwamba watatumika katika shughuli za kanisani. Tunaona pamoja? Kabila la Lawi. Sasa na wenyewe ni Wayahudi. Walipopita pale wakamwona Myahudi mwenzao, akafanyaje? Akapita pembeni. Alafu akaja Msamaria. Sasa Msamaria sio mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu. Wasamaria walikuwa wanaabudu katika milima iliyokuwa inaitwa milima Gerazimu. Milima Gerazimu wao ndo walikuwa wanaamini kule ndo Mungu wao yupo. Kwa hiyo wao walikuwa hawamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa Msamaria anapita, anafika hapa, anamwona huyu Myahudi, hawachangamani, hawana ukaribu na hawana jambo lolote in common. Akaamua kumchukua huyu Myahudi ambaye alikuwa amepigwa sana, lakini bado alikuwa anaonyesha ya kwamba hajafa, uhai ulikuwa ndani yake. Akamchukua, akampatia juu ya ndama wake, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni, akamweka pale. Alafu akasema gharama yoyote itakayotumika pale, yeye akasema mimi nitafanyaje? Nitailipa. Nitaanguza dinari 2 kwanza. Alafu akasema basi kila kitu ambacho kutumia ujamaa nikija nitalipa. Inaonekana huyu Msamaria hiyo ilikuwa ni hoteli yake anayojulikana. Kwa hiyo alitoa maelezo kwa sababu anamjua, anafikiaga hapo. Sasa Yesu anasema katika hao yupi ambaye amefanya jambo jema? Au kwa maana rahisi, ni yupi kati ya hao watatu amedemonstrate Ukristo kuliko mtu mwingine? Ni huyu Msamaria. Japokuwa haamini chochote, lakini anajua kutenda jambo jema. Na ndio maana nakwambia kutenda jambo jema haimaanishi kwamba wewe ni Mkristo, lakini Mkristo hutenda mambo mema. Unapoamua kuwa Mkristo, umeamua kuingia katika level nyingine kabisa ya maisha. Umeamua sasa kujifunga na taratibu na kanuni ambazo Yesu anataka uzifuate. Ukisema wewe ni mtu wa Chama cha Mapinduzi, lazima utakuwa na kadi, lazima utakuwa unailipia, lazima utavaa zile nguo za CCM, yaani lazima. Hata mzee Lowassa alikwenda Chadema alivaa magwanda. Kwa nini? Kwa sababu ni utaratibu. Sasa unapokuja kwenye Ukristo lakini una demonstrate vitu ambavyo haviendani na Ukristo, hapo unakuwa huelewi unachokifanya. Ukristo ni maisha. Mwambie yako Ukristo ni maisha. Maisha. Lakini sasa hivi ukienda katikati ya makundi ya Ukristo ndio uone Ukristo kabisa. Unajaribu kutafuta Ukristo uko wapi, hata uone uko wapi. Yaani unatafuta, lakini sio jambo ambalo Yesu anataka liwe. Ndio maana Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, swala la ufalme wa mbinguni kwenu litakuwa ni hadithi. Ni rahisi kuja kanisani, lakini Ukristo unakwenda kila mahali. Ndio maana Biblia inasema lazima unikiri kwa kinywa chako ya kwamba mimi ni Bwana. Sio kwamba unatenda mambo mema.
Ukiri, na unapokiri sasa unaanza kudemonstrate huo Ukristo katika kila eneo la maisha yako. Yaani mtu aweza kauliza kwamba huyu jamaa ni Mkristo au sio Mkristo. Anaangalia tu unavyozungumza, anajua huyu jamaa huyu ni Mkristo kweli. Anakuangalia unavyozungumza, duniani kuna mambo. Anaona duniani kuna mambo. Mtumishi mmoja alikuwa ananihadisia, alisema alikuwa anakutana na familia moja, na hii familia walikuwa wanaweza wakacheka tu wanapokutana kanisani na mchungaji. Sasa wakikutana hawawezi kuondoka hapo, mwanaume hataki kuondoka hapo kabisa, wanaongea muda mrefu sana. Sasa baadaye ndio yule mwanaume anakuja kumwambia mchungaji, unajua kwa nini nikija hapa kanisani usinichoke bwana, yaani nakaa muda mrefu, kwa sababu that is the only time mke wangu naweza kuongea naye akasikiliza. Na kama ni ahadi yote ndio aiweke hapo, unaona hii? Yaani hata kwa hiyo naomba univumilie. That is the only place ambayo naweza nikaongea na mke wangu jambo lolote. Kwa sababu nyumbani hata hana muda wa kunisikiliza. Lakini kanisani wakifika hapo ndo wakienda kumsalimia mchungaji ndo maongezi yanakuwa mengi sana sana sana. Ndio anasema hata mkono ndo pale tulishikana mchungaji. Yaani baada ya hapo hakuna Ukristo tena. Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba Mungu anategemea kutoka kwako. Kutoka kwa nani? Udemonstrate Ukristo kila eneo la maisha yako. Na ndio maana Ukristo huwezi ukafeki. Sasa hivi Ukristo unakwenda wapi? Unakwenda chini. Imani zingine ambazo hata hazimwamini Mungu vizuri zinakwenda wapi? Juu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuwezi tukafeki. Yaani ili watu wamjue Yesu lazima wamuone kupitia kwetu. Anasema mnavyofanya mambo mema watu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu kwa jinsi tunavyofanya mambo sisi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo inatosha kabisa kujaza ile kanisa mara moja. Lakini kwa vile mtu hapa anakuwa kama Mkristo, akitoka nje hajulikani kama ni Mkristo. Hawezi kumkaribisha hata mtu kanisani. Utaanza kumkaribisha wapi? Kwa sababu yeye anakujua wewe mwenyewe, yani ni tatizo. Ukimwambia karibu kanisani, na wewe anakwambia na wewe unaniita kanisani. Yaani ni kama unampa kitu cha kuchekesha. Lakini kama tuna demonstrate Ukristo wetu vizuri, unakuwa na ujasiri. Yaani unakuwa na ujasiri bana, leo usikose kanisani. Mchungaji ameanza kufundisha series fulani, kwa hiyo nataka kabisa usikose. Una nini? Una ujasiri. Lakini kama maisha yako ya nje hayaendi vizuri, unakosa ujasiri. Unakuwa kama umemwagiwa nini? Maji. Sema Mungu Baba, siku ya leo ninaomba unisaidie nianze kuonesha Ukristo wangu, sio kwa maneno peke yake, lakini kwa matendo na kwa kila kitu changu. Nikutukuze wewe Bwana. Peke yangu sintaweza, lakini kwa msaada wako nitaweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana.